Wanawake ni jeshi kubwa, tulee watoto wetu wa kike kwa waume, kama wazamani walivyofanya, na ndoto zetu leo zimetimilika. Leo tuna rais tuna spika mawaziri
mwanamke, mwanamke, wanawake,
leo tuna wabunge tuna walimu tuna majaji wanawake.
wanawake, wanawake, Malezi ni kazi yetu, tumepewa na Mungu. Mimi nalea, nawe ulee, ni jukumu la kuokoa kizazi changu, taifa langu na dunia nzima, kama Esta alivyofanya kuliokoa taifa zima na Israeli.
Leo wanasheria madaktari idara nyingi wanawake.
wanawake, wanawake,
Kuwekeza kwa mwanamke kwaleta faida kubwa kwa jamii. Kuna nguvu kubwa ya utendaji na mabadiliko hutokea katika kutunza mazingira, kuokoa familia, kukuza uchumi wa nchi na dunia. Katika kutunza mazingira, kuokoa familia, kukuza uchumi wa nchi na dunia.
Wanawake tupendane, tuungane, tusimame. Wanawake tupambane, tushikamane, tuvumiliane.
Malezi ni kazi yetu, tumepewa na Mungu. Mimi nalea, nawe ulee, ni jukumu la kuokoa kizazi changu, taifa langu na dunia nzima, kama Esta alivyofanya kuliokoa taifa zima na Israeli.
Leo wanasheria madaktari idara nyingi wanawake.
wanawake, wanawake,
Wanawake tunaongoza katika idara mbalimbali, ni matokeo ya waliotutangulia, walitulea vizuri na kutupambania. Nasi leo tuwalee watoto wetu waje wawe baba bora na mama bora. Huko ndiko kuandaa viongozi bora wa taifa letu. Tuonyeshe mfano bora kama Dorcas alivyofanya. Hata alipokufa walimlilia wale wanawake mpaka akafufuliwa tena. Je, mimi na wewe katika nafasi tulizo nazo tunaacha historia gani?